Wako tu, God, okay, God, I believe that you can do it, but your faith hauna. Because here you can see in verse 29 anawaambia, according to your faith, let it be done to you. Some things that happen in your life, labda Mungu alikuwa kubariki akupatie Mercedes, but wewe uko na faith ya Toyota, utapata hiyo Toyota. Na Mungu alikuwa akupatie Mercedes, but wewe umeamua kukuwa na faith ya Toyota. Sijasema mtu ako na Toyota hana faith, but kama uko na, okay, like what I'm trying to say ni venye hiyo example ina make sense. What I'm trying to say, like faith yenye uko nayo ndio itamatter what you'll get. Because these blind men walikuwa naambia Jesus have mercy, walikuwa naambia Jesus have mercy on us. Hata Yesu alikuwa anaona hawaoni. Si alikuwa anaona these guys are blind. But Yesu aliwauliza tu swali moja, do you believe that I can do this? Na venye walisema yes, akawaambia okay, mumesema mnaamini, haya. Venye mumeamini itendeke. These guys had faith, as long as watakuja kwa Yesu wataona. It does not matter what will. Hawataki kujua wataambiwa waende wakafanye nini. But walikuwa naamini as long as they come to Jesus they will see. And that is what gave them their sight. Because waliambiwa according to your faith let it be done to you. Situation yenye uko ukiomba, one answer Jesus will give, one answer God will give. According to your faith, let it be done to you. Faith yako inatoshana aje? Because your faith will determine what God will do in your life. Ukiona faith kidogo, utafanya vitu kidogo. But strong faith, because there were other people having faith. Si hao wenye tunasoma kwa Hebrews peke yake. Kuna wengine wenye walikuwa na have faith hapo nyuma. But these guys that are in the Bible ni wenye walikuwa na ile faith enye mpaka watu wako like enyewe huyu mtu ako na imani. And that's why they even written down. Because the faith that they had helped them to do supernatural exploits. Exploits walifanya mpaka zikaandikwa. They were wrote down. They were written down because of the faith that they had. Wewe situation yenye uko, Mungu tu atapeana jibu moja. According to your faith, let it be done to you. Make sure that faith that you have ita ensure kenye unataka utapata. Praise God. Okay, the last verse is John chapter 6. John chapter 6, 1 to 13. John chapter 6, verse 1 to 13. This talks about feeding of the 5,000 people. Hii ni wakati Jesus amevuka Galilee, wameenda, watu wanakuja wanamfuata, watu wako na magonjwa, watu wako na nini, sawa, wanajua wakienda watapona. And then imefika masaa ingine disciples wako like, Yesu, mahali tuko hatuwezi feed hao watu wote. We will need a lot of money to feed all these people. Waambie waende wafike kwa town zenye ziko hapo karibu, watafute kitu wakule. But Yesu anataka kufeed watu. Jesus anasema hapa, unasema Philip in verse 5 inasema, when Jesus looked up and saw a great crowd coming towards him, he said to Philip, where shall we buy bread for all these people to eat? And he asked this only to test him, for he already had in mind what he was going to do. Unasikia? God had in mind what he wants to do in your life. But atakuuliza, kwa hii situation tutafanya nini? Atakuuliza, anataka kuona like how much do you trust him? Will you start looking at chariots and horses on the other side like Pharaoh's? Like ile time ya Israelites walikuwa naenda na Moses, Moses akifuata Mungu. But Pharaoh trusted in his chariots and you see it killed them. Iliwaua hiyo time wengi sana. The same Red Sea yenye iliokoa Israelites ndio iliwaua because of the faith that the Israelites had in God. Wewe Mungu atakuuliza venye aliuliza Philip hapa, where will we get bread for all these people to eat? Wewe utamjibu aje? Utaanza kumwambia najua Mungu, nilionanga Nilionanga kuna mahali kuna kwanga na wholesale. Kuna wholesale fulani iko pale, watauza mkate na 30 bob. Ile mkate tunanunua 65, watauza na 30 bob, at least naweza nunua kadhaa to feed some. You know people will come with different answers kwa sababu si mindset ni different. But wewe utamjibu aje? Naona Philip alijibu akasema it will take more than half a year's wages to buy enough bread for each one to have a bite. Si kushiba, bite. Like si ati ukule ushibe, ni uonje, yani usikie kuna ni kama kuna kitu nimekula but sijasikia mahali imeenda. Hiyo ndio Philip alijibu. But Yesu, alafu disciples Andrew and Simon Peter's brother wakasema, here is a boy with five small barley loaves. Hawakusema five barley loaves, five small. Hata wao waliona ni ndogo. Walikuwa na unajua mtoto mdogo unless ametumwa na mama yake mkate kubwa duka. Ukimpata akikula hapo nje, hata enda na loaf yote. Si atachukua slice kama mbili ama tatu ende akule. Mtu mzima akiangalia kwa like, hey, sasa hiyo anashiba. Like kwako inakaa ndogo. Kwa mtoto ni kubwa sana but kwake inakaa ndogo. Na ndio ukijibu Yesu anaambia small, akona five small barleys and two small fish. Yaani kila kitu walikuwa wanaona ni ndogo. Hakuna yenye walikuwa wanaona ni kama inaweza make. Kila kitu waliona ni ndogo. But Yesu akawaambia haya, ambia watu wakae chini. And through those five small barley loaves of bread and two small fish, alifeed watu 5,000 wakashiba na ikabaki. Because of faith. Walishiba na ikabaki. Mpaka nasikia hapa verse 12 inasema when they all had enough to eat. Yani wamekula wakasikia, tuwezi ongeza ingine. When they all had enough to eat, he said to his disciples, gather the pieces that are left over, let nothing be wasted. And so they gathered them and filled 12 baskets with pieces of 5 barley loaves left over by those who had eaten. Baskets 12, 1, 2, 3, 4, 12 zimebaki. After 5,000 people wamekula 5 small barley loaves of bread and 2 small fish. That is what God can do. From that small, hiyo ndogo, ndio nakwambia ukiona hiyo faith ndogo, hiyo ndogo uko nayo, God will multiply it mpaka unamwambia slow down, tafadhali relax kwanza. Like imekuja, imekuja, imekuja mpaka ikafika wewe umeshiba but bado inakuja. Uko like, hey God, si slow down, si upatie nani, naona nani anasuffer, si upatie kidogo, at least pia inuke kidogo. That small yenye uko nayo, through faith, God will multiply it to point to zile za, yeah, God has done it for me. Naona amenifanyia mimi, si neighbor, mimi amenifanyia. From that small that you have. The disciples saw small bread, small fish. But through that, kulikuwa na 12 baskets of left over. Si inakuliwa, left over. Yaani wamekula wakaacha. Ikakuwa gathered 12 baskets through faith. So don't, hata ukiona, bidhaa ukiona mtoto akiomba, kwa unashukuru Mungu. Au katoto kadogo kanaweza fanya miracles hujaiona. Cause yeye akiamini ameamini. And you should be having faith as that of a small kid. Cause tunaangalianga situation, most of us ni kama Peter. Jesus is walking on water. Peter anakuja. Yesu anamwambia haya kuja. Anatoka. Faith inaanza kama ya mtoto. Anatembea, anatembea, anatembea. But the moment he started looking at what is happening around, ndio ilifanya aanze kusink. Don't look at what is happening around you. When you have faith in God, nakwambia take that step, take it. Because hiyo step moja ndio ita change everything. If Peter did not take that one step kuenda, hawangeamini ni Yesu. The moment he started looking around, akaanza kusink because faith yake ilirudi chini. Alisi with everything happening around, what I'm being told to do is impossible. And that's what started making him sink. But when you have that faith, una always keep your eyes focused on Jesus.
When you have that faith, keep your eyes focused on Him. It does not matter mawimbi itakuja inatoshana aje. Ikuje inatoshana times sawa, no problem. If you have that faith in God, uta make to the finish line. Praise God. So make sure that you have that faith in God, no matter what happens, no matter what the situation goes, hata uone unafika mwisho. Always ensure that your faith uko nayo kwa Mungu is not shaken. Because your faith ndio watu watakuja kutestify. Mungu alifanyia mama nani, anifanyie pia mimi. Because of the faith that you showed, it's making miracles and it's because hiyo ndio inakuwa witness of Christ's power to the world. Make sure your faith is a witness of Christ's power to the world. Praise God. So I have a prayer hapa. I want us to make it together. Sawa? So you repeat after me. Heavenly Father, thank you for being an unlimited God. Help me by your Spirit to have faith that transcends my human limitation. I commit myself to always bring my needs to you, trusting in your boundless power. In Jesus' name, amen. Mbarikiwe sana. So, I would like sisi wote tusimame so that we can have a prayer. I want each one of you, wewe ndio unajua, wewe ndio unajuana na Mungu wako mko wapi. You know the faith that you have in your God. I would like each one of you, kila mtu ajipeleke mbele za Mungu. Ambie God, God, increase my faith. Help me that I may do exploits that the world may know you through me. Wacha ikuwe that when people look at you, they can say, faith iko kwa Peshi. God gave me that faith. Wacha watu wanaangalia what's happening in your life, wanasema, God, kama venye ulifanyia nani, pia mimi nifanyie. Let that your faith always be a testimony to the world. So kila mtu ajipeleke mbele ya Mungu. Tell God to increase your faith. Tell God to help you that each and every day you may have that walk with Him and not look at what is happening around you. Pray to God that akusaidie that each and every time you may keep your eyes focused on Him. So God, we bless you. Jesus, we lift your holy name. God, we bring our lives to you. Jehovah, we bring ourselves to you, God. God, we know that sometimes we have faith that is very small in you, O God. Sometimes, Jehovah, that we forget everything that you have done before us, O God. Father, I pray that you may help us to increase in our faith, God. Help us that each and every day, O God, that we may walk by faith in you, O God. That no matter what happens around us, O God, help us that each and every day we may walk, Jehovah God, trusting in you, O God, relying on you, that no matter what happens, O God, you will